Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni pamoja na wafuatao. Uteuzi wa wakuu wa wilaya ambao unajumuisha kiongozi Luteni Kanali Frederick Faustini Komba ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji, wakati Bwana Mohamed Musa Mtulyakwaku ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui. Lakini kabla ya uteuzi huu, Bwana Mtulyakwaku alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Kwimba. Na Bwana Olivanuesi Paulo Thomas yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa, na kabla ya uteuzi huu Bwana Thomas alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Na katika upande wa uhamisho wa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Halima Habibu Okashi amehamishwa kutoka wilaya ya Bagamoyo na kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Lakini pia Mheshimiwa Gerard Romwadi Mongela yeye amehamishiwa kutoka wilaya ya Chemba kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Rashidi Mohamed Chuachua amehamishiwa kutoka wilaya ya Kaliua kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Wakati Mheshimiwa Salumu Hamisi Abdalla Kali amehamishiwa kutoka wilaya ya Kigoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Lakini pia Mheshimiwa Shaibu Isa Ndemanga amehamishwa kutoka wilaya ya Lindi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Wakati huo Mheshimiwa Victoria Chazi Mwanziva amehamishwa kutoka wilaya ya Ludewa na kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Na Mheshimiwa Abdalla Musa Mwaipaya amehamishwa kutoka wilaya ya Mwanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara. Wakati huo Mheshimiwa Mwanahamisi Athumani Makunda amehamishwa kutoka wilaya ya Mtwara kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Pia Mheshimiwa Emanuela Kaganda Mtalifikolo amehamishwa kutoka wilaya ya Arumeru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Babati. Wakati Mheshimiwa Lazaro Jacobo Twange amehamishwa kutoka wilaya ya Babati na kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Na Mheshimiwa Amili Mohamed Mkalipa amehamishwa kutoka wilaya ya Hai kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Na Mheshimiwa Daktari Halfan Boniface Haule amehamishwa kutoka wilaya ya Musoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Mheshimiwa Juma Isa Chikoka amehamishwa kutoka wilaya ya Rorya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Lakini Mheshimiwa Zakaria Sairi Mwansasu amehamishwa kutoka wilaya ya Uyui kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Lakini uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya ambapo Bwana Mohamed Juma Ngasinda ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kwimba. Wakati Bwana Shabani Shabani Hamimu yeye ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Na uhamisho wa makatibu tawala wa wilaya ambapo Bi Walda Abdalla Obatani amehamishwa kutoka wilaya ya Iramba na kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni. Na Bi Stella Edward Musofe amehamishwa kutoka wilaya ya Kinondoni kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Iramba. Lakini katika uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri ambapo Bi Hanani Mohamed Bafaghi yeye amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilwa hadi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Na Bwana Hemedi Saidi Magaro amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kibiti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa.
Uteuzi wa wakuu wa taasisi mwenyekiti wa bodi, ambapo Bwana Miki Rutechula Kiriba ameteuliwa kuwa katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kiriba alikuwa afisa mwandamizi wa Ofisi ya Rais Ikulu. Na Bwana Makrisi Daniel Mbodo ameteuliwa kuwa postmaster mkuu Shirika la Posta Tanzania TPC. Na Bwana Eliudi Betri Sanga ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mfuko wa Taifa Bima ya Afya NHIF. Taarifa hii imetolewa na Sharifa Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Na hii ni Seven Crown Media, kitu ambacho tunaendelea kukukumbusha na kitu ambacho kitakuwa ni cha msingi na faida kubwa sana kwako ni kuendelea kufuatilia Seven Crown Media. Lakini kitu cha muhimu zaidi ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa Seven Crown Media. Enjoy the day.